Mwetu kuanzia sasa hivi na tuwe viumbe vipya. Tuwe viumbe vipya hapa kanisani tu, tuwe viumbe vipya nao huko mitaani huko. Kwa kweli nasema kweli Adela ni kiumbe kipya. Kweli Sara ni kiumbe kipya. Waimbaji wote muonekane hata nje kule mko kiumbe kipya. Kwa maana
Shalome, shalome. Imani shimwe. Tuchukue nyimbo za wokovu namba 275. Namba 275 katika wimbo wa wokovu. E Mungu mwenye haki, uniongoze huku katika mambo yote yanayokupendeza. Nikiwa huku bila wewe, vitisho, hofu na mashaka yatanitia tetemeko mpaka kufa, yatanitia tetemeko mpaka kufa. Ni heri siku zote kutegemea Yesu na kuenenda sawa katika nyayo zake, kwa kuwa yeye ni mchunga anayeniongoza vema, nipate kuingia katika raha yangu, kweli nipate kuingia katika raha yangu, oh, nipate kuingia katika raha yangu. Safari yangu sasa yaelekea mbingu, Mwokozi yuko huko, lazima nifike. Na siku nitakapofika, tashangilia kwa furaha kuona yeye aliyeninunua kweli, kuona yeye aliyeninunua kwake. Ulimwenguni humo matata na machovu, nikihitaji kitu nafadhaika bure, lakini siku ile kuu nitapomwona Mkombozi, natumaini sitakosa thawabu yangu. Kweli natumaini sitakosa thawabu yangu. Kweli natumaini sitakosa thawabu yangu. Mbinguni sitaona adui zangu tena, hayatakuwa mambo ya kupokonya pale. Sauti nitamtolea kusema Mungu haleluya, mikono nitaipepea kwa shangwe, mikono, mikono nitaipepea kwa shangwe, mikono, mikono.
Kwa shangwe kuu. Mikono, mikono nitaipepea kwa shangwe kuu. Tulimwokocha ombe yangine Yesu wakelamina balame msenge ombe waibuchibwa naikya ula oebwe luwangi wangi lumbaka ibyuli mbusuku bituli mulala na ibyoa nibobole obokechi bobe abecha okochibwe na ohebwe anyemu lumbaka ibyo eki byuli mutulinda busuku na chuba na imana mbele ya bubushu abecha ongwatiliche na ongwatiliche babucho baleano baungwe lobikambo lombaka ibyo ondake lobikambo leike chibwe busuku na chuba lombaka mwingine lobikambo imona bobi bushu bila vile vyangene abecha nibo cha ono otokeche makala bechu bose tungwele lwikambo amuchunge nobe na amuchunge na babuchwa mwingine jina la Yesu. Amen.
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 Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Ninawasalimu katika jina la Yesu.
Asante.
Nashukuru kwa watumishi wa Mungu, viongozi ambao wamenipatia nafasi leo ili niweze kufundisha siku ya leo neno la Mungu. Kwa kweli Mungu awabariki sana. Huu ni upendo wa dhati kabisa, unaitwa upendo wa agape ambao wako nao hao watu wa Mungu. Lakini pia namshukuru Mungu kwa sababu haya majira tumekuwa na majira mabaya, majira ya baridi. Kuna mara utajisikia uko sawa leo, na baada ya siku ngapi tena unajisikia mwili umekuwa mchovu. Hivyo homa kidogo ilikuwa inanisumbua, lakini najisikia nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo tuko katika wakati wa Noeli, wakati wa Christmas. Ni muda ambao tutajifunza somo ambalo linaingia ndani ya Christmas. Na ikiwa tumekubali kuwa tunasikiliza neno la Mungu, inaweza kuwa ni vizuri na ukajisikia kubadilika wakati uko unasikia neno la Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini ni ole sana kwa mtu ambaye uko nafundishwa na usibadilike. Unaendelea kukaa tu vile vile. Ndio maana Biblia inasema kwamba ile siku itafika utaulizwa, haukuona mtu nyumbani kwako ambaye alikuja kukuambia neno moja mbili kuhusu ufalme wa mbinguni, utasemaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo wapendwa, ingelikuwa vyema tunaposikia neno la Mungu na tukubali kubadilika, kwa sababu neno la Mungu linakuwa na malengo. Kitabu cha Luka sura ya 2 mstari wake wa kwanza. Naomba nitasoma hapa, na vitabu vingine ambavyo tuko navyo hapa haviko hata vingi. Tutamalizia kwa watumishi wengine watatusaidia kwa kusoma kufuatana na sauti zenye tuko nazo leo. Biblia inasema hivi: siku zile, Luka sura ya 2 mstari wa kwanza hadi 7. Siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa mtawala wa Shamu. 3 inasema watu wote wakaenda kuandikwa kila mtu mjini kwao. 4 Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Yudea mpaka katika mji wa Daudi uitwao Betlehemu, kwa kuwa Yeye ni wa ukoo na jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko, siku zake za kuzaa zikatimia. 7 inasema akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Kwa nini Yesu alizaliwa katika hori ya kulia ng'ombe? Tusaidiane basi hata kwa majibu.
Ni hali ya unyenyekevu.
Mwalimu anasema ni hali ya unyenyekevu,
Kwa kuwa hakupata nafasi kwa nyumba ya wageni.
kwa sababu hawakupata nafasi. Nyumba zilikuwa zimejaa, ndio maana hawakupata nafasi. Liko jibu lingine hapo? Yuko mtu mwingine atatusaidia?
Alikuwa na uwezo wa kupata nyumba hata kama zilikuwa zimejaa.
Ndio,
Yesu alizaliwa fasi ya kudharaulika ili sisi tuheshimike.
ili sisi tuheshimike. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Yusufu na Mariamu walitoka Galilaya. Wakati huo amri ilitoka kwa Kaisari Augusto, mfalme mwenye utawala, mwenye mapete, sijui pete tatu, sijui pete sita. Anatoa amri kama vile Felix rais wa Kongo atoe amri, aseme kwamba orodha ya majina ya watu iandikwe. Hiyo ilikuwa ni amri ambayo ilitolewa na mfalme Augusto. Sasa ikabidi Yusufu na Mariamu na wao waje kuandikwa. Wakati wameingia Bethlehemu, wanatoka Galilaya wanakuja Bethlehemu na wao kuandikwa. Biblia inatuambia na kutuonyesha ya kwamba walikosa nafasi. Walikosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa nini walikosa nafasi? Kwa nini walikosa nafasi? Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haiko wazi hapa. Inatuambia ya kwamba walikutana nyumba zimefanya nini?
Zimejaa.
Zimejaa. Wageni wa kutoka Magalilaya, wageni wa kutoka Yudea, wote wamejaa, manyumba imejaa, hakuna nafasi tena. Na wanawake wanajijua wanapokuwa na mimba, wanajijua wanajisikiaje uchungu. Mariamu ameshakuwa kwenye uchungu wa kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikabidi watafanyaje sasa? Ikabidi waingie angalau katika nyumba ya nini?
Ya kulia ng'ombe.
Ya kulia ng'ombe. Sisi wanaita zizi, eh? Tunaweza tukasema ni zizi ya kulia ng'ombe. Lakini pia haikuishia hapo. Mule ndani ya zizi mulikuwa na chombo, kulikuwa na chombo. Aidha ndani ya ile nyumba ya ng'ombe kulikuwa na chombo ambako hicho chombo Babembe wanaita mlemba, eh? Mlemba. Si wote tunajua mlemba. Sijui mkiswahili tusemeje hapa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanakuwa kama kaboti, sijui ni boti, sijui ni mtumbi.
Mtumbu, mtumbu.
Sasa ni kadogo sana. Sasa ako kamtumbi yako wale wafugaji wa ng'ombe, na mimi nimejaribu kufuga ng'ombe. Ako kamtumbwi aiza hii mlemba mkibembe inakuwa na kazi ya kuchukua chumvi unamwangia kwenye hako ka kitu hapo au kachombo. Sasa ng'ombe zinakuja zinaanza kulambalamba ile chumvi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati Mariamu amejisikia uchungu wa kuzaa, wakaenda kuzalia ndani ya hiyo nyumba ya ng'ombe. Sasa hawakuishia hapo, wakamchukua Yesu wakamlaza katika hako Ako hapa ni kamlemba. Bwana Yesu asifiwe. Ako kamtumbwi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamlaza pale kwa sababu Yesu amekosa nafasi. Amekosa nafasi, wageni wamejaa ndani ya nyumba zote, wageni wamejaa. Yesu hakupata nafasi ya kuzaliwa ndani ya hizo nyumba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndipo tutakazia, na hapo ndipo kuko somo letu la leo. Somo letu linasema kuacha mizigo, kuacha mizigo ili Yesu azaliwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuacha mizigo ulio nayo ili Yesu azaliwe ndani yako. Jina la Bwana libarikiwe sana. Biblia inatuambia ya kwamba amezaliwa katika hori ya kulia ng'ombe kwa sababu ya kukosa nafasi. Wageni walikuwa wamejaa. Ndio maana Yesu alienda, ndio maana Mariamu na Yusufu wameenda mpaka ndani ya ile nyumba ya ng'ombe ili huenda wanaweza wakapata nafasi ya kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Hata hapa hivi tukiwa na mjamzito anaanza kujisikia machungu hapa, wakina mama hapo tutawaona wanaanza toka toka mbio ili waende kutafuta nafasi kwa yana anaweza kuzalia, si ndio jamani? Nafikiri wako wakina mama wengine wakati mjamzito ameanza kujisikia machungu, wengine wanazaliaga watoto wao njiani, wengine wanazalia watoto sijui mnyumba, bwana yake iko kazini, hana wa kumsaidia, unajikuta tu mama amezalia mnyumba. Inawezekana. Wakati wa vita wasonga mbele, unasikia mtoto anaanza kuitwa Ngiela, eh? Alizalia mjia, masasi ya wingi mtoto anazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa ndivyo ilivyokuwa. Mariamu na yeye alikosa nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akaenda wakamtafutia kanafasi kakujipenyeza kampenyo ili aweze kupata muda wa kujifungua vizuri. Neno letu nimesema kwamba ni kuacha mizigo ili Yesu azaliwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumekuwa muda wa Christmas, mwaka umeisha. Vingapi umefanya 2023? Mwaka 2023 umefanya mambo mangapi? Bwana Yesu asifiwe. Umefanya mambo mangapi? Tumefika Christmas, ni siku ya Yesu kuzaliwa. Kama ni siku ya Yesu kuzaliwa, ni wajibu wako na mimi sasa ili tumkaribishe azaliwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wageni ni wanani ambao walisababisha Yesu asizaliwe, asipate nafasi ya kuzaliwa pale? Wageni ni wanani? Sijui unaweza kupata majibu. Wageni ambao walijaa, ambao hawakupata nafasi mpaka Yesu akaenda kuzaliwa pembeni, walikuwa ni wageni gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Leo nataka nikuambie ya kwamba yawezekana ndani yako uko na wageni ambao wanaweza wakasababisha Yesu asizaliwe ndani yako tena. Jina la Bwana libarikiwe sana. Wageni tulio nao ni hali zetu, ni dhambi zetu, ni makosa yetu, ni maovu yetu, ni hasira zetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni matetano yetu, ni chuki zetu, ni fitina zetu, ni uzinifu wetu, ni uchawi wetu. Amen. Hao ndio wageni ambao watatusababishia Yesu asizaliwe ndani yako au ndani yangu. Mwaka umeisha, umepitia vingapi, umefanya vingapi ambavyo mpaka vilisababisha Yesu aondoke ndani yako, lakini ni wewe utasababisha azaliwe tena ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ingelikuwa heri Yesu asikutane mizigo, asikutane huko na wageni, Ingelikuwa heri Yesu asikutane huko na wageni wakati atakapozaliwa ile siku ya 25, akutane umeshatoa wageni ndani ya nyumba yako, umeshatoa vitu ambavyo havimpendezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu mmoja tusomee mstari wa 8. Luka tu hapo hapo. Mstari wa 8 natuambiaje?
Tusome katika jina la Yesu. Na katika nchi ile ile walikuweko wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku.
Endelea mpaka 8 mpaka 9.
Malaika wa Bwana akawatokea ghafula, utukufu wa Bwana ukawaangalia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Ndio. Ndio.
Tuendelee.
Oh, mpaka 10. Tusikie 10 nayo.
Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiteremuka huko chini huku, hawa walinzi hawa, malaika wa Bwana akawatokea wachungaji walinda kondoo. Bwana Yesu asifiwe sana. Akawaambia, mnajua nini? Huko Bethlehemu kumefanya nini? Huko Bethlehemu kumezaliwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumezaliwa mfalme. Walikuwa hawana habari, walikuwa hawana taarifa, lakini malaika akawatokea wale wachungaji ambao walikuwa wanalinda kondoo maporini huko. Hapa ukisoma ukiteremuka, inatuambia kwamba wale wachungaji wale walienda. Si walienda? Hawakwenda? Walienda. Walienda kufanya nini? Walienda kumtazama mtoto ambaye amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini wakati walienda, kuna vitu walipeleka na kuna vitu waliviacha. Halo? Bwana asifiwe. Sijui kama niko mnanisikiliza vizuri.
Tuko pamoja.
Amen. Wakati wale wachunga kondoo, wakati walipashwa habari ya kwamba Yesu Mwanazareti amezaliwa Bethlehemu, walishika safari wakaenda ili waende kumtazama mtoto wa mfalme ambaye amezaliwa. Nimesema hivi, viko vitu ambavyo walivipeleka na kuna vitu ambavyo waliviacha. Amen. Ni nani atanisaidia? Walipeleka nini? Dhahabu, uvumba na manemane. Angalau tujipigie hata makofi jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipeleka uvumba, dhahabu na manemane kwa ajili ya kwenda kumtolea mtoto ambaye amezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini waliacha kondoo ambazo walikuwa wanazichunga, si ndio? Waliacha. Kwa nini waliacha? Na zilikuwa kondoo zao. Waliona viko ni mizigo. Amen. Ni mizigo. Ndio maana waliacha, wakaviacha nyuma. Ni mizigo. Tutaenda tunasukumana na vikondoo wapi? Na wakati Yesu ameshazaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu mnisaidie kidogo. Taushi yemi chiko. Taushi yemi chiko.
Mikono, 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 mikono.
Taushi yemi chiko. Taushi yemi chiko. Taushi yemi chiko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Waliacha makondoo yote. Waliacha mizigo isiwaelemee ili wafike wamuone Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu anatazaliwa. Je, utaacha mizigo yenye uko nayo? Utaacha? Ni kuacha. Amen. Lakini leo Jumapili nafikiri ndio ingekuwa siku ya kwanza, lakini itakuwa ni Jumapili, si ndio?
I got a 55 or something. You know, 142.
Leo tutaona wengine hawatakuja na sadaka Jumapili hapa.
Only one time I had
Hawatakuja na sadaka Jumapili hapa. Na wakati wenzetu walipeleka dhahabu, manemane na uvumba.
Alexander. What? 142.
Amen.
No, 1.
Ishara ya kwamba na sisi tunaweza tukamtolea Yesu kwa chochote kile.
One out of F, one out of B, one out of C. No,
Kwa chochote kile. Uko na nguo ngapi mshakoshi yako?
crazy. One out of first one.
Leta hata nguo kama hauna $1.
This guy is crazy.
Leta hata nguo yako uje mtolee mtoto Yesu amezaliwa upya tena ndani yako.
Like a 56, 56, 55, 54,
Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen.
Maybe 12.
Lakini waliacha kondoo.
Crazy. I used to be in the class.
Waliacha minyama ambayo walikuwa wanachunga.
Mali zao.
Amen. Waliacha mali zao. Mungu akubariki mwalimu. Tumpigie hata mwalimu makofi hapo. Aseme waliacha mali zao.
You know, I just look up stuff.
Bwana Yesu asifiwe sana.
It's
Waliviona viko vimizigo vinaweza vikawaelemea wasimuone Yesu, ndio maana waliacha.
I just look up stuff.
Mchungaji, tusomee Mathayo hapa. Mathayo sura ya tusomee Luka sura ya 5. Luka sura ya 5 mstari wa 27. Mstari wa hadi 28. Luka sura ya 5 mstari wa 27 hadi 28 inatuambiaje?
Tunasoma Luka sura ya 5 25 hadi 28.
Ndio. Ndio.
Mara hiyo akasimama mbele yao, akajitwika kile alichokilalia.
Luka
Luka 5 25
27.
27.
Ndio.
Baada ya hayo akatoka akaona mtoza ushuru
Ndio.
jina lake Lawi ameketi forodhani, akamwambia, nifuate.
Lawi.
Akaacha vyote akaondoka akamfuata.
Akamfuata. Tupigie mchungaji wetu makofi, iko anasoma vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Lawi ambaye anaitwa Mathayo alikuwa ni mtoza ushuru mzuri, anakutana na Yesu. Yesu anamwambia sema nifuate. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema Mathayo wakati alisikia sauti ya Yesu inamwambia nifuate, aliacha nini? Aliacha vyote alivyokuwa navyo akamfuata. Amen. Mathayo sura ya 9 mstari wa 9 anatuambia na yeye pia Mathayo na yeye akamfuata Yesu. Yesu anamwambia sema Mathayo nifuate, na yeye akamfuata Yesu. Mathayo alikuwa ni mvuvi. Mathayo ilibidi aache kila kitu akamfuata Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamfuata Yesu. Ni muda wa kuacha kila kitu ili Yesu azaliwe ndani yetu, maana siku ndo imekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Mariamu hivi amekuwa kwenye uchungu hivi, mtoto hivi anaanza kumkulakula makucha hivi mtumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi anaanza kuliwa makucha hivi. Wandugu zetu wa Bembe ndio anasema sasa bino wache biashara waonyo mimi. Mnajua waonyo mu Kiswahili? Na mimi sijui.
Kwa translate.
Unyovu unyovu. Uchovu. Bwana asifiwe. Ni kama vile mjamzito akishakuwa mchovu mchovu tuseme, ukitaka kumgusa hivi niache bwana. Uko na bwana nini? Ujue hivyo mtoto anaanza kumkula makucha mtumbo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi Mariamu alishakuwa machungu hivi anaanza kusubiria ile siku ifike tu na mzaa Yesu. Lakini je, ataingia ndani yako? Hiyo ni swali unatakiwa kujiuliza. Je, Yesu ataingia ndani yako? Atazaliwa ndani yako?
Ni vitu gani ambao utasababisha Yesu asiingie ndani yako au asizaliwe ndani ya nyumba yako? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ni vitu gani vidogo vidogo vinaweza kukatusababishia Yesu asizaliwe? Jamani, tubadilike. Tuko wa Kristo, tunaingia kanisani kila leo, kila Sunday, lakini hatutaki kubadilisha maisha ya Ukristo wetu. Watu wengine wayaone na wabadilike na wao pia, mienendo yetu, Yesu aje kuzaliwa ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini akizaliwa na akute ndani yako mko wageni, umewajaza wageni, biashara ni hapa na pale, hautaki kusamehe hata wengine, Yesu hatazaliwa ndani yako, atazaliwa kwa wengine, utamsikia tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utamsikia tu. Aizo sijui kama Jumapili tutakula, kama wanatuambia hivi viongozi. Utasikia tu harufu ya nyama tu. Amen, amen. Utasikia harufu ya nyama. Unaona kule kwetu makambini hivi mang'ombe yanaanza chinjwa hivi. Si ndio jamani? Mang'ombe yanaanza chinjwa hivi. Wengine wanaishia kusikia harufu ya nyama tu. Wengine wanaishia kukula mabukali tu. Lakini Yesu asizaliwe ndani yao. Amen. Bandugu zangu, mama yangu, baba yangu, kaka yangu, huu ni mwaka ambao tunaingia 2024 wa kila mtu kubadilika. Kila mtu kubadilika. Ule makosa ambao ulikuwa kuwa napo, kutokuelewana na wenzako wa kanisa, kutokuelewana na mke wako ndani ya nyumba, kutokuelewana na watoto wako, ni muda mzuri wa kubadilika, kwa sababu tuingie mwaka mpya na kila mmoja aseme kwa kweli mke wangu amebadilika, kwa kweli mume wangu amebadilika, kwa kweli mchungaji wetu amebadilika, kwa kweli mwalimu wetu amebadilika, ule mama amebadilika. Amen, amen. Shida yetu tunasikia sasa hivi tukitoka nje binaishi, tunavisahau, hatutaki kubadilika. Yesu anataka kuzaliwa, akukute umejiandaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwimbaji mmoja anasema, ni nini Bwana kitakachonitenganisha nisiuone uso wako? Ni nini kitanitenganisha na upendo wa Kristo? Je, ni pesa? Je, ni ndugu? Ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Tuondoe wageni ambao tuko nao ili Yesu azaliwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimesema kwamba wale wa malaika walienda wakawapasha wachungaji habari, na wale wachungaji wakaenda wakatoa sadaka. Wakatoa sadaka kwa sababu Yesu amezaliwa ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Na sisi kama Wakristo, ile siku ni siku ya kutoa sadaka yoyote ile ambayo uko nayo. Ni vingapi umevipata kuanzia mwezi wa kwanza wa mwaka jana mpaka leo? Wewe unafikiri wangapi walikufa? Unafikiri wangapi walipata maajali na wakapotea? Wengine wamezikwa jana tu hapo, wameungulia mnyumba, lakini wewe bado unalala na unaamka. Hizi nyumba za mamoto zenye tuko tunalala hamo ni kwa ulinzi wa Mungu peke yake. Hiyo siku ni siku ya kumtolea Mungu kile ambacho uko nacho. Lakini tunaleta dala moja, tunaleta dala 5. Amen. Yote hayo ndo madhaifu. Tukiuliza sehemu ya 10 tumepata ngapi? Hakuna. Na wakati huku Yesu yuko na kutendea mema.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wenzetu walipeleka sadaka ya samani, sadaka ya dhahabu, sadaka ya uvumba kwa ajili ya kwenda kumtolea Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiangalie aseme hii sheke, sijui nitalipa renti, sijui sijalipa, sijui aje. Ni muda wa kutoa kile ambacho utakuwa nacho kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Mungu mwaka wote huu, miezi 12 imepita, sio mwendre, miezi 12 imepita na uko hai. Ni kumshukuru Mungu. Amen, amen. Kumshukuru Mungu, watoto wako umefika nao, umemaliza nao mwaka, ni kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kushukuru Mungu. Lakini somo letu linasema ya kwamba uache mizigo ili Yesu azaliwe ndani yako. Ile mizigo ambayo uko nayo ambayo itakusababishia Yesu asizaliwe ndani yako ndio unatakiwa kuiacha. Amen, amen. Waimbaji, halo, tuko sawa sawa? Waimbaji ndio wengine nigusia hapa. Waimbaji wanakuanga wanakwazika kwazika. Yeye kama hajapewa aimbishe hivi anakwazikia mwenzake. Anasema ni yeye tu ndio anapewaga aimbishe imbishe tu. Bule makosa mdogo mdogo ndio tunatakiwa tuache. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Bumakosa mdogo mdogo ni nini ambayo itakuja kusababisha Yesu asizaliwe ndani yako? Ni makosa gani ambayo uko nayo? Tumeona wenzetu wameacha mizigo kwa kumfuata Yesu. Mathayo aliacha, Lawi ambaye ni mtoza ushuru ameacha, wale wachungaji wachunga kondoo waliacha zile kondoo zao, hawakwenda nazo wao kwenda kumuona Yesu, hawakwenda nazo, waliziacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Waliacha kila kitu nyuma, waliacha kila kitu nyuma kwa kumfuata Kristo. Na wewe uache, acha kila kitu ulicho nacho, acha hasira. Mbona uko na hasira? Ukiambiwa tu mara mbili mara tatu unakwazika. Mtumishi Mkristo hatakiwi kuwa na hasira. Yesu hatazaliwa ndani yako, atapita tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Atapita tu. Ukiwa mtu mwenye tamaa ya pesa, mwenye tamaa ya nguo, ukiona nguo ya mwenzako unaanza kuitamani kama vile unaanza kwenda kuiiba tu. Hapana, tuache hiyo yote. Amena. Tuache. Ni tamaa tu ya ulimwengu utasababisha Yesu asizaliwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen, amen. Nadhani sisi wote tutapenda Yesu azaliwe ndani yetu. Hakuna ambaye hatapenda. Na kama sisi wote tutapenda azaliwe ndani yetu, ni kuacha kila kitu. Tatizo hatuachi. Amen. Tatizo hatuachi. Tatizo hatuachi. Lakini tuache na magomvi kwa watoto, yote haipendezi. Yesu hatazaliwa ndani yetu. Na magomvi ndani ya ndoa zetu, yote tuiache ili Yesu azaliwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hata mafanikio ya nyumba hatuwezi kuyapata ikiwa Yesu hatujamkaribisha azaliwe ndani yetu. Mafanikio ya nyumba yetu itakuwa potovu, haitakuwa jinsi utakavyopenda. Mafanikio ya familia yako yatayumbayumba kwa sababu haujampokea Yesu azaliwe ndani yako kikamilifu. Amen. Utaanza kusema mie Iko sana nililogwa huko kwetu Afrika huko kabisa. Iko sawa waliniendea, haiwezekani kabisa. Niwe nafikiria labda wameniingizia mbeki, naenda kutana tena hakuna. Pesa zangu ziko zinaibiwa ibiwa tu. Hapana, hii mafanikio yanakuja mkiwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Mafanikio yanakuja ndani yako peke yako, kwanza wewe mwenyewe, ikiwa uko na amani na utumishi wako, ikiwa uko na amani na Yesu Kristo. Amen. Mwaka huu 2024 ujisikie kuwa na amani. Waebrania 12 na Waebrania 11 nasema mtafute bidii, mtafute bidii kuwa na amani na watu wote. Amen, amen. Mtafute kuwa na bidii, bidii. Nini? Kuwa na amani na watu wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuko ambao hawana amani na watu wengine hapa. Wengine utaona hawana amani na watu wengine. Utaona mwingine hataki kumuona mtu mwingine. Sio vizuri, na huo sio Ukristo. Yesu hawezi kuzaliwa ndani yetu. Lakini kama uko na amani na mtu mwingine utajisikia raha. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Tunaingia mwaka mpya wa 2024. Tukubali Yesu azaliwe ndani yetu. Tuache ile mizigo yote ambayo imetusumbua, ambayo imetuelemea. Mathayo inasema kwamba, Mathayo sura ya 7 pale anatuambia aseme, njoni nyote mliolemewa na nini? Na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa kuna mizigo ambayo imetusumbua, ambayo imetuelemea, anasema twende kwake ili twende tuitue, na yeye atatupumzisha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Amen, amen. Ndugu zangu, tuache mizigo tulio nayo, makosa tulio nayo, ni wageni, dhambi tulizo nazo. Wengine wamejifikia dhambi, wengine wako wanajitafutia dhambi. Tunasema eti huyu ni shetani kabisa. Hapana, tuko tunajitafutia wenyewe dhambi kwenye hakuna dhambi, kwenye hakuna aliingia dhambi. Sisi tunapapenda paingie nini? Dhambi. Amen, amen. Wengine wanasema shetani kabisa, shetani kabisa, mke wangu shetani kabisa, mimi sijui nisamee tu. Shetani. Tunajitafutia tu. Bwana Yesu asifiwe. Mume wangu nisamee kabisa. Mimi naona huyu shetani huyu. Mara anajikuna kwa mkichwa, mimi naona huyu shetani huyu. Haiko. Hapana. Tunajitafutia dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu. Ni Paulo iko anasema, sema ndugu zangu, na wasii kwa huruma zake Mungu, itoweni miili yenu iwe dhabihu ya kumpendeza Mungu. Kisoma Warumi 12 mstari wa kwanza pale, anatuambia hivyo, tutoe miili yetu iwe dhabihu kwa Mungu, kwa sababu hiyo ndiyo ibada njema ya kumpendeza Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Amen, amen. Ni muda mzuri wa Yesu kuzaliwa ndani yetu. Nitaomba tutasimama, nikuchoshe kidogo, na sio kukuchosha, ni katika huduma. Huenda kuna makwazo, huenda ndani ya roho yako uliumizwa na ndugu yako, huenda ndani ya moyo wako uliumizwa na kaka yako, huenda ndani ya roho yako umeumizwa na baba yako mzazi, umeumizwa na mama yako mzazi, umeumizwa na mke wako, umeumizwa na mume wako, umeumizwa na kaka. Ni muda wewe mwenyewe umwambie Mungu, Yesu, zaliwa ndani yangu. Amena. Uzaliwe ndani yangu. Kuna Watu wengine lakini hawataki kuyaondoa. Watu wengine hawataki kuyaondoa. Ukimwona mtu unakwazika, ukiona mtu unataka kama vile unaweza kummeza, uko na hesabu mabaya aliyokutendea. Biblia iko nasema tusihesabu mabaya. Amen, amen. Hatutaki kusameheana dhambi za tangu awali, makosa ambayo alikufanyia hautaki kumsamehe mwenzako. Tunaingia mwaka 2024. Uingie ndani ya huo mwaka moyo wako umetakasika. Yesu azaliwe ndani yako ndugu yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni muda wa kusameheana. Ona jinsi umesimama, ni kwa upendo wa Kristo umejisikia usimame, na kwa kuwa umejisikia kusimama kuomba na mimi, ujifikirie mangapi niliyatenda, mangapi niliyasema na mwenzangu, ni mangapi nilihuzunika nayo, nimefanya mambo mangapi, nimesharatika na wanawake wangapi, nimesharatika na wanaume wangapi, nimezini na wangapi, nimeroga wangapi. Amen. Nimeteta wangapi, nimegombana na wangapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hata kama tunaweza tukaomba hivi, nitakachokusii tuache nini? Mizigo. Yesu azaliwe ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Chukua namba 4. Namba 4, kitabu cha wokovu, ili tuombe, kisha baba yetu hapa mchungaji atatukamilishia haya maombi. Tuchukue namba 2, samani. Namba 2 katika kitabu cha wokovu, uyakumbuke yale ambayo umeyafanya ndani ya mwaka 2023, yote ambayo hayakumpendeza Mungu, ili uingie kunoeli roho yako ikiwa imetakasika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio uombe leo umwambie Mungu akusamee kwa yote umeyatenda, tena ukifika ndani ya nyumba yako tena amekuwa ni mangumi. Hapana, hayo hayatakuwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijito hicho chenye maji itokayo Mwokozi, kiwaoshacho wakosaji na dhambi na uchafu, na dhambi na uchafu, na dhambi na uchafu. Msalabani, mnyang'anyi alikiona daima, mnyonge mimi kama yeye, nitakasike pia, nitakasike pia, nitakasike pia. Mwokozi wetu, damu yake daima ina nguvu ya kuokoa wenye dhambi wa makabila yote, wa makabila yote, wa makabila yote. Sikia nikwambie, Bwana asifiwe. Sikia nikwambie, kuna dhambi ambayo unaweza ukashindwa kuitaja mwenyewe, lakini tuko na mchungaji mzuri hapa, tuko na wazee pale, unaweza ukaja ukawaona. Amena.
Ukasema neno moja ili uingie mwaka mpya, ili uingie kwenye Noeli umetakasika. Ndugu yangu, unaweza ukaja kuonana na mchungaji, mimi nilitenda dhambi, mimi nilitenda dhambi ya hivi, nasikia aibu kuiungama mbele ya watu, nasikia aibu kuisema kwa mama. Unamwambia mtu wa Mungu na anakuwekea mikono, Mungu atakusamehe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Usiende kama uko na makwazo, kama uko na dhambi ya yoyote uliyoifanya, usiende nyumbani bila kuonana na wazee wetu hawa ambao tuko nao hapa, ukasema jambo moja, na wao watakuwekea mikono ili usamehewe, uingie kunoweli ukiwa safi. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
4 inasema nini? Kijito hicho cha ajabu ni tumaini langu, upendo wako na usifu, na usifu hatakufa, na usifu hatakufa, na usifu hatakufa. Nimeamini, naamini uliyenifilia msalabani umetoa maisha yako Yesu, maisha yako Yesu, maisha yako Yesu, maisha yako Yesu, maisha yako Yesu. Omba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru Masia, tumeeneza mwaka Baba, mwaka tunataka kuumaliza. Ni mangapi Baba tumefanya yaliyo kinyume yako Mungu? Ni mangapi mimi nimefanya yasiyokupendeza Jehova? Nimekuja mbele za uso wako Mungu, unisamehe na kunitakasa Kristo. Baba, usinihesabie kwa yote niliyoyafanya ndani ya mwaka 2023. Bwana, samehe, samehe mwili wangu, samehe maisha yangu, samehe mawazo yangu, samehe tabia zangu, samehe huyu mama, samehe huyu baba, samehe macho yangu, samehe miguu yangu, samehe mikono yangu. Baba, nimekuja mbele zako Bwana. Hakika Kristo, wangapi wametoweka ambao sio wazuri dhidi yangu. Yesu, naomba unirehemu Baba, niingie katika mwaka mpya nikiwa na wewe Baba. Hakika naomba uzaliwe ndani yangu tena, uzaliwe ndani yangu upya. Yesu, tunakuita Baba, tunakuita, zaliwa ndani ya familia zetu, zaliwa ndani ya wake wetu, zaliwa ndani ya wazazi wetu, zaliwa ndani ya baba zetu, zaliwa ndani ya nyumba zetu Bwana.
Kwa jina la Yesu.
Asante Bwana. Baba, tunakuita Kristo, njoo uonekane ndani yetu Bwana, tunaomba uzaliwe ndani yetu Baba, usingali hesabu makosa yetu ya mwaka Baba, usingali hesabu makosa yetu ya mwaka Baba, utuhurumie Baba, utusamehe mwana wa Mungu Baba, ututakase Bwana, sisi tumeenda kinyume na wewe, tunaomba utusamehe tu, utuoshe mwana wa Mungu, usituhesabilie maovu, sisi tumekukosa. Yesu, tuingie mwaka mpya tukiwa tumetakasika, tukiwa na wewe Baba, tufike kwenye Noeli. Yesu, uzaliwe ndani yetu Bwana, utukute tumetakasika, utukute tuko safi, utukute tuko vizuri. Yesu, tukute roho zetu zimetakasika Bwana. Mangapi tumepigana na familia zetu, mangapi tumepigana na wake zetu.
Ndani yako.
Yesu, turumie Baba, tutakase Baba, samehe nyumba zetu Baba, samehe wake zetu Baba, samehe waume zetu Baba, samehe watoto wetu Baba, samehe viongozi wetu. Tunaomba tuingie mwaka mpya, tunaomba tuingie kwenye Noeli.
Kwa kuwa watosha na wenea.
Ya wana wako kwa jina la Yesu Kristo.
Baba utusamee, Baba utuoshe, Yesu utusamee makosa yetu yote tuliyoyatenda.
Baba, wewe ni Baba, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni Alfa na Omega.
Hakika Bwana watosha na wenea.
Tunaomba kila mmoja Bwana umsamehe kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Mungu, asante Yesu, asante Kristo mwana wa Mungu.
Muda huu mwana wa Mungu ni muda wako. Kila mmoja amejiangalia akaona ni vema Bwana, katika neno ambalo tumelishwa saa hii na dakika hii, ili Bwana litende kazi ndani mwetu, kila mmoja ajiangalie.
Tusamehe Bwana, tusamehe Yesu, tuingie mwaka mpya Mungu tukiwa na wewe Papa. Haleluya. Usisiwaze
Unasema ya kwamba njooni nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Samehe Kristo, tusamehe Bwana, utusamehe Yesu, usihesabu yote tuliyoyatenda.
Anayepumzisha ni wewe Yesu Kristo.
Baba uturehemu Bwana, tusamehe Baba, tutakase Bwana.
Mizigo ambayo inakwenda kutulemea ni mizigo ya dhambi, na ili uzaliwe ndani ya kila mmoja, ondoa mizigo ambayo Bwana inakwenda kulemea kwa jina la Yesu.
Tuingie katika mwaka mpya tukiwa na mwili mpya, tukiwa na roho mpya, tukiwa na mawazo mapya, tukiwa na akili mpya.
Kila mmoja ajiangalie, kila mmoja Bwana aondoe mizigo ambayo inakwenda kumlemea, mizigo ya kila aina.
Ah, Yesu, njoo Kristo, uje uoshe kanisa, uje utakase kanisa, uje urehemu wana wako Bwana.
Hakuna mizigo mikubwa na midogo, ni mizigo tu ambayo Bwana inaweza ikatume usizaliwe ndani ya wana wako.
Asante Mungu, asante Baba.
Na sasa Bwana, kila mtu ajiangalie, ili Bwana kila mtu alete mizigo kwako, ili Mtakatifu upate kuitua kwako, upate kutusamehe kwa dhambi na makosa mengine tunayafanya ya kulimbikizwa, mengine ni makusudi.
Tunaomba kuzaliwa, uzaliwe ndani yetu Bwana. Asante watosha. Wangapi wametoweka Yesu, wangapi wamekufa, wangapi wametuacha Yesu, tunaomba ndani yako turehemu tu Baba, tusafishe Bwana.
Na sasa Bwana, huu ni muda wako, kila mmoja mwangalie jinsi alivyo na mizigo yote ambayo inakwenda kutulemea tuitue kwako, ili siku ya kuzaliwa uzaliwe ndani ya kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo.
Hakika tunapokuamini usiku. Asante Yesu.
Tunakuhitaji mwana wa Mungu, tenda yaliyo yako, angalia kila mmoja ndani yake. Umesema ya kwamba wanadamu wanaangalia nje, lakini wewe unaangalia ndani, na ndio maana tunakuhitaji. Shetani anaharibu uhusiano wetu na wewe, na ndio maana Bwana tunakuhitaji, tukiamini kwamba Bwana anayeleta haja zako kwako unakwenda kumsamehe.
Njoo kanisa, njoo uzaliwe ndani yetu, zaliwa ndani yetu Bwana, zaliwa ndani ya kila mmoja wetu, zaliwa ndani ya nyumba zetu,
Samehe kila mmoja, samehe kila mmoja kwa jina lako. Yale yote ambayo tumeyatenda mwaka mzima ambako kinyume na mapenzi yako tunayaharibu kwa jina la Yesu.
zaliwa ndani ya familia zetu, zaliwa ndani ya familia zetu, zaliwa ndani ya watoto wetu, zaliwa ndani ya nyumba zetu,
Njoo kaa ndani ya kila mmoja, ili Bwana Jumapili ijayo kila mtu awe amezaliwa upya katika jina la Yesu Kristo. Umesema yale ya kale yaachwe, sasa yamekuwa mapya.
zaliwa ndani ya wake zetu, zaliwa ndani ya waume zetu, zaliwa ndani ya wazazi wetu.
Wengine walikufuata ukawapa neema, na sisi tuko mbele ya uso wako tukiamini kwamba Bwana yote ambayo tumeyatenda tuyaache, ili uzaliwe ndani yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu tuweke safi, Yesu tuweke safi, Yesu tuweke safi, ili uzaliwe ndani yetu.
Tunakwenda kushukuru na kuamini kwamba Bwana neno lako ambalo tumekwenda kulishwa ni nanga ndani ya maisha yetu, litende kazi ndani ya maisha yetu, na ndio maana Bwana utakwenda kuzaliwa ndani mwetu.
Utufanye tuache mizigo yote iliyotuelemea Mungu, ili uzaliwe ndani yetu.
Mizigo yote ambayo inakwenda kutulemea Bwana tuyaondoe kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mambo ya zamani, ya kale yameisha, sasa yamekuwa mapya, ili kila mtu azaliwe ndani yako Bwana. Ni lazima aondoe kizuizi, chuki, fitina, migogoro itoke ndani yetu, ili Bwana uzaliwe ndani mwetu. Ninakwenda kushukuru na kuamini kwamba Bwana tangu sasa utakwenda kudhihirisha ndani yetu, ili Bwana siku ya Jumapili kila mmoja atangaze ushindi wa kuzaliwa kwako katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu. Amen.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Mungu abariki neno. Amena.